Aya, hey guys, my name is Bullet Olv na leo tuko hapa ndani ya Tubonge Show. It's another Sunday na tuko hapa na msanii kama venye niliwaambia, tuko na Eldo 4 ndani ya nyumba. So lakini mmoja ndiye manage kufika, so anaitwa Savage the Don. So ningependa awagotee kwanza.
Hey guys.
Sauti.
Hey guys. I'm Savage Don. That's all.
Nasema wewe ni Savage the Don. Savage leo amesema anaongea Kizungu. So acha tuone kama atawezana nayo. So bro, ni wale wase wakujui wanataka kujua vizuri. So ungependa wanataka wafanyie freestyle wajue Savage the Don ni nani.
Eh, wanadai freestyle.
Freestyle yote tu.
Okay, nijua kuzima lazima bazima kisema kupema kulima mtima na bima na 2014 na daima nigos jana lugha jilo sipigi na ngoso na roga lugha mtaa na tembea na toka zama na temba tiko bidna play fucking game deni wangu dibeni culture fere mali na kubidna ready zidna yo pido mpisa.
Guy bro, unajua sijasikia kitu.
Ai, ni hivyo tu ili ina boom.
Unabishana Eminem, mama unataka kuwa the fastest rapper.
Huwa ina boom hii design hivyo.
Okay. So Savage the Don ni nani?
Savage Don. Hiyo ni combination ya watu wanne. Savage ni kivyake, Don ni kivyake. Sasa ikishikanishwa hivyo, Savage inafanywa na vitu ya kazi ya watu wawili. Don tena pia ni kazi ya watu wawili. Sisi ni kazi ya watu wanne.
So ni kazi gani mnafanya wewe? Mnafanya nyinyi kama watu wanne, watu wanne wenye ni mmoja?
Sasa mimi na wafanyakazi wangu wa Savage Don tunafanya aje? Hapo hivyo kuna kazi, kuna rap, kuna vocals, kuna melodies, unacheki? Hiyo yote ni kazi yangu hiyo.
Haya, so wewe unafanya ngoma aina gani? Kwa faida ya wale ya mtazamaji wetu unafanya ngoma aina gani?
Mimi nafanya hip hop yote, takataka yote hip hop, trap, drill na R&B, hata paka pop.
Pop.
Pop, yeah.
Oh, pop ni gani?
Pop sasa kama zile sasa ile hip hop ya mavocals hizo.
Okay.
Yeah.
Hiyo ndio umesema inaitwa pop.
Sasa inaitwa pop. Alafu na still kando na hip hop nafanya dancehall na pia nafanyanga pia afrobeat pia.
Unasema unafanya afrobeat.
Yeah.
We mtu mmoja unafanya hizo zote.
Yeah.
Alafu najua pia kuna fununu ilinifikia ati pia unakuanga dancer. Sijui kama ni ukweli.
Sasa unajua bana, hii kiki bana, hii gorogoro tutatafutia side yote.
Na najua utaanza hivi ukitafuta side yote ugeuke ukuwe mwizi.
Hapana, so unatafutia side zote penye inawezekana. Wanasemanga no human is limited. Yeah.
Okay. Hapo kwa kusema uko na kazi mingi za kufanya hapo. So saa hii kama wewe Savage the Don, net worth yako ni pesa ngapi hivi?
Net worth yangu saizi.
Net worth yako saa hii.
Kwa sasa siwezi danganya, but for now ni 100K, but still inakam.
Nasema saa hii tukiuza kila kitu yako tunapata 100,000 ama?
Yeah, approximate hapo tu hivyo.
Okay. Na sasa wacha na niulize, kuna hii group ya Eldo 4, hii Eldo 4 ilianzishwa lini ama hii group ya Eldo 4 ilianza lini na mnaendelea aje mpaka sasa hii?
Oh, unataka story kiasi kuhusu Eldo 4?
Ya, nataka short story ya Eldo 4.
Okay, Eldo 4 ni hivi. Eldo 4 is Savage Don, Cable Boy and Fidi Culture. But for now
Na mbona mkaamua kujiita Eldo 4 na mko watatu?
tulikuwa wanne, hiyo 4 ilikuwa inamaanisha watu wanne, but sasa ni ile mmoja alishajichuja kwanza.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Loencia.
Lawrencia. Sasa anafanya nini?
Na ni msee tu alimari saizi. Alimari.
Oh, sasa umesema hii Eldo 4 yenyu mtu akioa anatoka ama?
Si ati akioa anatoka.
Venye umenielezea nikawa umemaanisha msee akioa kwa hii nini yenyu, kwa hii group yenyu anatoka kwa hiyo Eldo 4. So pia wewe na wewe kwanza umeoa?
Aziz sijaoa.
Na ukioa unapanga kutoka Eldo 4, si ndio?
Aziz siwezi toka, siwezi toka.
So sasa mmefika, tulikuwa hapo kwa kuhesabu, nani mwingine na nani mwingine na mwingine?
Nimesema Savage Don, Cable Boy na Fidi Culture. Yeah, na Loencia, but sasa Loencia ndiye alishatoka. Alafu kwa sasa mwenye amejitoa pili ni mimi.
So umejitoa tena huko?
Ya, mimi nimejitoa.
Shida ni gani?
Ni ile kutoelewana tu, ni ile tu hatuwezi weka mawazo pamoja hivyo. Kila mtu ako na mawazo yake na ni ile idea imatch.
Na niulize, kwani hamna mtu wa kuongelesha, mtu kama manager hivi? Ama mko aje?
Manager yako, but sasa sometimes unapatanga bana, unapatanga sasa ile tu jinge kwa mbogi bana, mpaka manager ananyimwa kazi yake, unacheki. Wanataka wafanye mpaka kazi ya manager hiyo design hivyo.
Nasema mbogi na nyima manager kazi.
Yeah.
So pia wewe kuna venye umechangia kunyima manager kazi ama?
Sasa mimi sijachangia kunyima manager kazi. Mimi naye nimechangia sasa kutoka.
Okay.
Yeah.
So na niulize, who was the rudest? Nani alikuwa mrude kwa hiyo group ya Eldo 4?
Huyo Jaluo tu, huyo Jaluo tu, Fidi Culture.
Fidi unasema ako na kiburi, huyo hakuna mwenye anamuweza.
Ah, ni Fidi tu, in fact Fidi tu, Fidi tu. Shida yangu mimi nalia tu ni Fidi tu.
Haya, na ule mtu ule mhumble kwa wote na ni nani?
Cable Boy, the good boy.
Umesema Cable Boy ndio ule msee amekuwa mhumble msee, yani mtrue tu ni humble ni nani? Ni Cable Boy.
Yeah, Cable Boy, Cable Boy.
Okay.
Yeah.
So mlifika. So umesema umetoka officially ama ndio una plan kutoka?
Nimeshatoka for now, hata kwa mafans wananitafuta nini, usinitafute Eldo 4, nitafute Savage Don.
Savage Don.
Yeah.
So sasa hii umeanza kutoa ngoma kivyako ama shida ama unafanyaje?
Yeah, sasa nafanya kazi peke yangu. Nafanya kazi nje, but si ati tumekosana. Still tu akiweza kama bado tunaweza ekelea kazi, but si kama Eldo 4. Kama kila mtu akitumia jina yake hivyo.
So umesema ni kama Eldo 4 imekufa ama unataka kumaanishaje?
In short,
Eldo 4 ni kama imekufa. Umesema wa kwanza alitoka, then wewe ni wa pili umetoka. So ni kumaanisha Eldo 4 imebaki hivyo. Juu tukiangalia umesema Fidi ako na kiburi. Tukiangalia unasema pia Kangi ndio ule mhumble kwa wote. So ni kumaanisha hawa watu wawili pia ni kama watapelekana.
na bado
Sasa unataka kuclear useme Eldo 4 imeisha ama?
Ah, haijaisha bado, haijaisha. Acha tuone nini itakam next. Juu siwezi sema imeisha na sijui wanapanga nini huko hivyo, nacheki. Yeah.
So umesema we huwezi clear hiyo.
Yeah, siwezi.
Lakini we ukiona Eldo 4 itaendelea ama inaweza isha? Ni kwa maoni yako tu.
Sema tu ukweli, Eldo 4 ni mimi. Mi nikirudi huko hivyo Eldo 4 inarudi. But mi nikitoka hivyo Eldo 4 never for G.
Aya, na unajua niliwaona kwa group fulani mlikuwa na mtoto mwingine alikuwa sijui ilikuwa inaitwa Raiders, so sijui hata venye mlikuwa mna multitask.
Yeah.
Juu ni wewe baadhi mmefanya kazi mingi. We ni msanii, umekuwa Eldo 4, umekuwa Raiders, umekuwa dancer, so umechangia, umefanya vitu mingi sana kwa hii nini, kwa hii society, si ndio?
Yeah.
So mlikuwa mna manage aje? Kulikuwa na manage aje kuwa kwa group mbili?
Yeah, as in ni kuflex tu, kuflex tu. Zoezi, practice, practice tu, practice, practice makes perfect.
So umesema Eldo 4 imekufa, unataka kuenda kuendelesha Raiders ama shida ni ama unaenda aje?
In fact hata Raiders ni old, ni older kushinda nini, kushinda Eldo 4. Sasa hata unaona hata nikiweza left nini, venye nasema nime left Eldo 4 hivyo, still tu bado tunaekelea kazi huko hivyo kama wana Raiders.
Oh, sa Raiders bado inaendelea lakini Eldo 4 umesema wewe ndio Eldo 4 na ukitoka ni kumaanisha ni kutoka hiyo Eldo 4 ina future.
Yeah, Eldo 4 ni Savage Don na Cable Boy. Yeah.
Okay. Sasa kuna msanii hapa anasema bado, kuna msanii hapa tumekuwa naye but anasema bado anataka tu kuingia, anataka mrudi mmuite nini, unaonaje?
Yeah, Rocky.
Mnaweza ongeza msee mwingine kwa Raiders ama unaonaje?
Tutaona tu kazi yake, unacheki, so long as kazi yake ni safi, alafu pia tabia ni poa, alafu ni msee wa kujituma, unacheki.
Aya, na niulize, nyi huwa mnaangalia nini ndio mfanye na msee collabo?
Sisi
Eh. Juu mimi naweza amua pia mimi nikuwe msanii saa hii, nikuje collabo mtanipatia? Au mtaangalia nini?
Sasa si bora nini ukimeet nini, ukimeet the target.
Target ni gani?
Target kitu ya kwanza, ukuwe msee mandomu kama mimi.
Ai, unasema we ni mtu wa mandomo.
But sasa hiyo si nini, hiyo si first reason.
Kwanza ngojea, kwanza kwa wale watazamaji wenye wanielewi, wale watazamaji wenye wakuelewi, ndom ni nini? Unajua watu hawaelewi.
Ndom is called the Jamaican tree.
Yeah. Jamaican tree. Eh, bro, Jamaican tree ni nini? Mbona uniambii tu kitu direct?
Eh.
Yeah.
Inaitwa nini, Wajackoyah generation.
Wajackoyah generation. I guess ni nyoka ama bangi.
Bangi.
Oh, ningeshangaa kwani ile Eldo 4 lazima mkuwe wachawi juu ukisema Wajackoyah, Wajackoyah amesupport sana mambo na nyoka.
Yeah.
So umesema nyinyi ukimeet tu hiyo na nini ingine?
Yeah, but sasa hiyo si first priority. Enyewe for real first priority ni ukuwe wewe ni msee kutema, unatema verse. As in kuflex.
Lazima tu akuwe ana rap ama?
Ah, si rap, bora tu kama kazi ni safi. Unaona, unacheki unaangalia nini rhyming. As in kazi, unacheki vile venye anaekelea kazi yake. Alafu kitu ingine, akuwe tena ni msee pia ako na respect kiasi, unacheki. Respect tu, unajua ile respect ya mavijana hiyo.
No.
Yeah, respect.
Venye Oji anasemanga discipline ama?
Ya discipline hivyo. Kama ni msee tu mdiscipline, anaekelea kazi na ni msee anajinao. Yeah.
Okay. Na imekuwa last year, yeah, last year. Nimeona umebeef na wasee wengi. Nimeona ukidiss akina Nafsi Tukufu, akina Jijo Nyanya, nikaona umediss hadi anaitwangaje msee?
Noisy Noisy.
Kuna msee anaitwa Noisy Noisy ama? Ah, kuna huyu msee wa Rock Media anaitwa OG, yeah.
OG. Kuna huyo OG wa
So nimeona ukidiss sasa, sijui wewe unapenda diss ama nini. Juu within one year umebeef na watu wengi sana.
Hey, bro, beef ziko, beef zinakaa. Alafu unajua kitu funny. Kitu funny na hizo beef bana, hizo beef hazileti reply msee. Hadi unashindwa. Ashindwa bana, sijui ni huku wasee unigwaya, sijui rada, unacheki.
So umesema wanakugwaya, wewe unataka wa reply ama?
Eh, so far sijaona reply hata moja.
Mi niliona the first day kuona hiyo ngoma yenye mlitoa hiyo ukidiss nini inaitwangoaje? Ukidiss hawa wasee wa Rock Media. Niliona Nafsi Tukufu aliingia kwa comments akacheka. So sijui unaona aje hapo. Hiyo sasa reply ama unataka reply aje tena?
Yeah, kwa hiyo takeover nili expect sana reply juu niliona reaction yake sana akacheka nini nini, sijui msee amenidiss, unacheki. But sasa unajua kitu funny, kutoka hiyo last year hiyo takeover sasa ifanywe up to now, as in sijaona reaction yoyote, unacheki.
Haja reply kitu.
Haja reply
Na wewe ungependa reply ama?
Yeah, si kama haja reply kumaanisha tu amegwaya. Nitafute wasee wengine tu. Nitafute tu wasee wengine ni beef nao.
So unasema unataka kubeef na wase wengine juu umesema wase wote wenye una diss ni kama wa reply ama wanaogopa nini?
Yeah. Yeah, wanagwaya. Tuseme tu ni kama wanagwaya vile mimi nimeona.
So umesema LD, wewe unasema LD hakuna mwenye anakushinda ama unataka kumaanishaje?
Unaona hapa Eldoret. Eldoret hapa hivi wasanii. Hiyo unacheki hiyo lineage ya wasanii, tuseme tu I'm the head.
Umesema wewe ndio unaongoza, wewe ndio baba yao, wewe ndio kiongozi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na unajua kila ukianza kujiita kiongozi lazima ukuwe na kitu ya kujivunia. Wewe maybe uko na medal, maybe mmeenda rap battle pahali wakakugwaya wote, ama unataka kusema wewe umejuaje wewe ni kiongozi?
Yeah.
Ama mafans walikuambia?
Hapana, si unaona kuna hiyo nini imekuwa hapo hivyo, kuna hiyo challenge imekuwa hapa hivi ya competition ya wasanii hapa hivi, ilikuwa inaitwa Eldoret Huruma Got Talent. Tulienda hapo hivyo tukaperform. Alafu hapo hivyo sasa ndo hapo tuseme hapo ndo nilianza kuonaona wasee hao wasanii wenyewe. But sasa unajua hata wasanii wenyewe wote wananijua na ni mwadis mpaka ndani wasee tumepatana na hao. But wajaileta, wajairudisha beef.
Na niulize juu unasema umepatana na hao wasee lakini unawajua, ndio una beef tu nao. So wewe unajua wasee wa Langa kwanza? Unajua Langa venye kuna marapa? Na
Yeah, Langa mimi najua huko hivyo, najua marappers kama akina Trigger, yeah.
umesema unajua Langa marapa na bado umesema hao bado hawakuwezi.
Ai, bado bro, usikii bana, still wako under the game. Wako under.
Umesema hey, bro.
Yeah.
Bro, mbona unataka kunishtua? Unataka nikuwe msanii nikuonyeshe venye naweza ama?
Sikushtui. Sikushtui. We mwenyewe umesema aje hapa hivi kwa hii freestyle nimepiga. Si umesema upate kitu. Na hiyo na unajua hiyo ilikuwa tu flow 1.
Sishiki, sinyipi.
Na maflow ziko kama 20 na kuendelea.
Sasa flow ni kama 20. Nasema sasa hii tukianza nikikupatia time yako tu natema kutema unatema unatema unatema.
Natema mbaya sana. Natema mbaya sana provided tuka inalipa.
Mbona unachocha? Mbona unachocha hivyo sana?
Natema, si hivyo bro. Si ati nachocha sana. Sema tu reality, vitu happen in real life kwa mimi.
Okay.
Yeah.
Na kitambo unasema ndasema last year but one, yani kutoka tu kitambo nilikuwa nakuonanga na msee na nilikuwa nakuonanga na msanii fulani mlikuwa mmependana sana. Alikuwa anaitwa Hilux Star ama most anaitwa Hilux Star. So siku hizi siwaoni pamoja, sioni hata amuko mnafanya kazi pamoja, but sasa hii sioni mkiwa pamoja, mkiwa closer hivyo ama anachoma.
Ah, huyo yeah, tumekuwa kwa na yeye but hatujaekelea kazi. Juu kitu ya kwanza haturhyme na cheki. Yako hivi yako ile dunia nyingine huko.
Umesema yeye rhyme na wewe umesema kufanya kazi na yeye anahitaji akuwa anachoma ndomo, aha, na nini?
Ya kuchoma ndom.
Yeah. Yeah, achomi.
Yeye anachoma ndom lakini yeye acha tuseme tu basi tuseme yeye ni ya generation ya manini ya manyaru.
Nyaru ni nini tena? Unajua bro, unanipitisha lugha, unanipea lugha ingine hadi hey, nashindwa hii ni gani? Ama hey, hiyo ni sheng ama ni
Si sheng as in unaona nyaru ni ile boza fake ile ya chini, hiyo matawi ya chini yenye inanga power hiyo.
boza guy, boza tena ni nini? Mbona unataka kuniharibu?
Hey bro, nimesema boza the Jamaican tree ile ni tumekuwa tukiongelelea hiyo.
Boza ni nini? Oh, bangi. Sema tu Tosh achomi bangi ama unataka kusema aje?
Yeah. Tosh achomi bangi,
Anachoma nini juu achomi bangi? Anachoma sigara ama? Sigara inaitwaje?
sigara inaitwa fwaka, mnoga.
So Tosh anachoma sigara ama?
Yeah, Tosh anavuta mnoga. Tosh ajielewangi. Tosh ni kama scandal. Unaona mse kipatana na mse. Mse imagine amwezi kaa hivi na nini Siku ishe hivi msee, kama nini, kama hujapata nako na kitu yote mbaya hivi imekuface for real.
So unataka kusema Tosh ni nuks ama unataka kumaanisha aje?
Yeah, Tosh ni scammer, period. Hatuwezi fanya kazi naye.
Kwani amefanya nini hadi ukaona ni scammer?
Nani Tosh?
Eh, Tosh. Ama unadhani tuongee? Si tuongelee Tosh ama?
Unaona Tosh, kusema tu kweli, apart from nini, apart from Gengeton, haizi flex na kitu ingine.
Aha. Na juzi nimeona ametoa dancehall. So wewe ukisema hivyo sijui unamaanisha nini?
Eh, unajua dancehall,
Nimeona ametoa dancehall mbili.
dancehall ndio sijakataa. Hiyo ni genre ya dancehall ndio. Hiyo ni genre ya dancehall. But enda angalia lyrics uone. Lyrics ni ya Gengeton. Hakuna kitu hapa anafanya.
So msee anajuanga aje hii ngoma ni dancehall ama ni gengeton?
Okay, ukitaka kujua ngoma ni dancehall, angalia flow. Angalia style. Unaona style ndio ni nini wanatumia the same nini, the same instrumental, but sasa utasikia lyrics yake vile ina flow.
Aha. Umesema wewe unaangalia venye lyrics ina flow. So umesema Tosh anaimba gengeton ama?
Yeah. Yeah, Tosh anaimba Gengeton.
Eh, bro, mbona unachomea kijana hivyo sana ama
Ah, simchome, si ulisikia hata kwa Takeover Cypher. Si ulisikia Kimba Kwaya ndani ya drill na tulikuwa battle. Si ulisikia Kimba Kwaya?
Okay. Sitaki kuchangia lakini Tosh wanasema nani anaitwanga aje Hilux.
Hilux Star.
Hilux Star wanasema ati unavuta fuaka. Si mimi, si maneno yangu. Wanasema ati unaimba kwaya kwa drill ama
Yeah, anaimba kwaya na still kitu ingine bado tena ana fake ma followers na subscribers YouTube. Wewe unaweza niambia msee ako serious na ngoma, unaweza fanya kazi na yeye msee ana fake subscriber?
amefake aje? Unajua hii maneno mimi sijui, yani mtu anaanzanga jana fake.
Nikuulize, utakuwaje na YouTube channel, umeenda umeupload kitu hiyo ngoma hiyo, alafu kitu fulani ati subscribers iko juu sana, unapata subscribers tuseme ni kitu kama tao, alafu hata views yenyewe haijafika 500 surely kabisa. Hiyo kitu inakaa relevant.
Views kwa ngoma zote ama kwa hiyo ngoma tu?
Hiyo ngoma tu.
Labda hajaipush venye inafaa.
But sasa unaona, mi niliona, okay, according to me, niliona unajua hata kianzishango channel yake, nilionanga tena bado.
Aha.
Niliona kitu sana hiyo. Then tena alikuwa anapenda kuniambia kama nadai subscribers wengi, kuna hiyo design sijui anafanya nini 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 hiyo. But sasa unajua ni ile bana.
So in short unataka kusema Tosh ana buy subscribers ama unataka kumaanishaje?
Yeah, si ana buy, ana fake.
Mtu anaanza je kufake? Juu mimi sijai sikia mtu ana fake, nasikia tu kuna watu wana buy, wewe ndo unasikilia kwako mtu ana fake.
Eh.
Mtu ana fake aje?
Kufake subscribers.
Eh. Juu nikawa unajui maneno sana ama?
Eh, yeah. But tuachane tuna hiyo, hii itakuwa next time tu.
Ati umekataa kuongea, umeshindwa kusema ama unasema Tosh sasa akitokea sasa tuseme tu Tosh ametokea huko utamwambiaje?
Tutaongelea tu more hapo. Akitokea akiniambiaje?
Tosh tu ametokea huko sasa hii amekwambia mfanye ngoma. Huyo Hilux amesema tokea huko amesema mfanye ngoma, utafanya ama?
Anyway bro, hiyo si madharau, but for me, mi kitu naweza muadvise aende tu aingie kwa ground fit akule zoezi fit, yeye hata kama tuwekelee kazi, sina ubaya.
Umesema una ubaya.
Yeah.
Aya. Na wewe mbona hujafake hizo follow subscribers na followers?
Juu mimi najua kinafanya music, hii music ni career tu bado unacheki.
Aha.
Na sitaki kwenda, sitaki ati hapo baadaye nipatikane nimefuck up vitu vibaya, tujie makosa ndogo ndogo unacheki. Ekelea kazi, ikinice msee ata subscribe unacheki. Ikimnice ata subscribe. Hata akilike, hata akidislike bado tu pia ni poa.
Okay.
Yeah.
So umesema msee like a dislike, wewe unanga shida, wewe unanga shida na hiyo.
Yeah. Mimi sina shida na hiyo.
Na wale wase, wale mahaters, wale wanakujanga, wale wanakuja kwa DM yako kukuambia nini unafanya, una rap haraka, juu nimeona una rap haraka. Nini unafanya, mbona una rap haraka, mbona yani hakuna msana ashai kuja kudiss ama ashai kuja kuwekea negative comment?
Eh, hiyo iko tu in daily life, hiyo iko kama msanii na ni kitu lazima tu experience.
Na wewe unazi handle aje? Kujuku, tu saa zingine mtu anakutusingi hata kwa comment. So wewe una handle aje?
Unaona kitu kama hiyo ifai kwanza kuwa emotional kwanza. Ujue vile una control hasira yako. Alafu kama tena ni msee mzuri, msanii mzuri mwenye unajinao. Eh, ukipatananga na form kama hiyo, chorea tu, ipatie mgongo, wewe piga shughuli yako.
So umesema tunachorea, tunapiga shughuli yetu.
Yeah.
Sawa sawa. Na ulisema na wale wase na challenge gani ushai face in life, yani in music career, in music hadi ukaona hii naweza quit anytime?
Eh, challenges acha tuseme ziko kama maybe tatu tu hivi, but si mingi sana. But the main kwanza, kama mimi hapa hivi, mimi kama msanii hapa hivi, unacheki kwanza ni location niko, Maselebu wote unasikia, oh, kidai mse kama OG, oh, sijui kidai wase kama sijui akina Nati, unacheki? Ati sijui ukitaka kupiga kazi nao sijui ati mpaka ufike Kanairo, unacheki?
Aha.
Sasa mimi naweza sema issue ya kwanza ni location. Hii location niko hapa hivi, most of the vitu wana deal nao sana sana. Hapa hivi wanaangalia na vitu kama talent. So unajua ti county ni ya Mkale. Sasa hapa hivi kiasi kitu ya kwanza, hapa hivi lazima ukuwe mkimbiaji ndio ujulikane. Sasa watu kama sisi kama wasanii tulishasahaulika.
Aha.
Hiyo ni challenge ya kwanza.
Na si nilisikia governor koti moja ana support talent ya wasanii huku sana. Yaani entertainment mzima yeye ana support ama?
Maybe ana support.
Nimesikia, sijui ni fununu ama, but mimi nilisikia hiyo story.
Mi bado sijasikia for real.
Hata MCA wa hapa kwenyu kwenye tuko hapa Huruma, nasikia pia huwa ana support. Huyu Wanjohi ama?
Yeah, Wanjohi, yeah, for real. Huyu ana support pia.
Na si uji ubonge na yeye kwa uone venye mtasaidiana ama?
Connection manze, connection, connection.
Mpaka MCA unahitaji connection.
Connection bana. Connection sasa kwa matanga bana, huwezi ukakula.
Msema matanga hadi huwezi dishi kwa matanga.
Huwezi kula. Hadi kwa matanga sasa huwezi dishi kama una connection.
Wow.
Yeah.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu.
Yeah. So wale nani msanii mgani huo unakuwa umefuatilia sana? Msanii tu mwenye unakuwa umefuatilia life yake unajua A to Z ni nani wewe?
Hapa hivi Kenya.
Ya Kenya?
Kenya ama worldwide?
Kenya kwanza.
Kenya, Kenya, Kenya. Maybe tu tuseme tu OG, OG.
Umesema wewe ni fan wa Khaligraph.
Yeah.
Na sahii kama Khaligraph anawatch hii video ungependa umwambie aje?
Manze, angalie sana bana. At least pia location bana. Pia kuna matalents mingi hapa upcoming zenye ziko underwater. Yeah.
So umesema OG aangalie pia Eldoret. Si ati anakuja kuperform tu.
Yeah. Yeah.
Aangalie pia talent zenye ziko huku.
Yeah, angalie.
Sawa sawa, hope itamfikia.
Yeah.
Na msanii mgani mwenye napenda kuuliza hii swali sana, msanii mgani mwenye hata akikuja sahi, unaona hapo nje ya gate yenu hapo, akikuja kuperform hapo, hauwezi tokea.
Yeah.
Afadhali hata ulale ujifunike duvet karibu tano. Huyo ni nani?
Ay, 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 ay. Ako.
Ni nani huyo?
M right. M right Buruklyn.
Umesema Emret hata akuja perform hapo hapo kwa mlango wako hapo nje, huwezi enda huwezi tokea.
Ay, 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 M right bana, M right Z, M right na AJ Z, Z, Z. Yeah.
Umesema Emret hata akuja perform hata kwa mlango yako useme aimbe kideja vu kideja vu, hauwezi tokea.
Hata imbe Catalyst, hata bebe AJ, siwezi.
Na mimi naonanga wenye Buruklyn wanakuwa na talent ama
Wako na talent but ile wanapenda kiki mingi sana azini kama wamekuwa bongo design.
wanafanya kiki gani yenye wewe unaijua?
Wako na kiki sana, wanapenda as in wanapenda sana kunini kuanika lifestyle yao kwa music.
Nauliza ni kiki gani hiyo wamefanya yenye wewe umejua tu hii ni kiki na unaona wanafanya.
Kiki.
Yeah.
Kitu ya kwanza kusema ati nani ati Buruklyn Boyz ni AJ, ati Mright ni partnership tu kwa ngoma, unacheki. Na hakuna ama vijana tumewaonanga tu hapa hivi juzi juzi wakianzanga tu wote.
Aye, yeah, unataka kuangusha hadi kamera ya cameraman wangu. Shika hii bro. So guys manze, tuko hapa na bado tuko tunachill hapa na anaitwanga aje Savage the Don. So wewe umesema Buruklyn wakikuja hadi kwako huwezi tokea, huwezi nini?
Yeah, Buruklyn siwezi.
Hata wakikuja kuoffer collab sasa ndo wako na jina. Wakikupea collab utakataa? Ngoja, umesema hata wakuja wa perform. So sasa hivi hata wakikupatia collab utakataa?
Hapo.
Ni swali, wakikupatia collab wakwambie uko wapi Savage? Wakukol sasa tu weje ya kukola kwambie, "Hey Savage, Savage uko wapi? Nimesikia una huruma mnaumia sana huko LD. Mnaumia sana mpati mtu wa kuwa support. So wewe uko wapi tu nikuje tuachilia ngoma moja." Utatokea uta reply aje?
For real siwezi pull up.
Umesema huwezi tokea. La.
Siwezi pull up.
Unajua huwa mnasema wasanii wanasemanga hivyo, lakini nafika time sasa ya kunini hao ndo wanakimbianga huko.
Ah, ah, siwezi. Mimi nakwanga mtu wa maneno of my own principles. Nikisema iwezi iwezi. Yeah.
Haya. Sawa sawa, ya sawa sawa. Na msanii mgani hapa Kenya ungependa kufanya naye collabo?
Hapa hivi Kenya. Collabo ya hebu kwa specific.
Collabo tu ya music.
Kama ni hip hop, kama ni hip hop na hip hop naweza fanya na nani?
Ni wewe ndo unaamua, si mimi nitakuamulia.
Si ndo naangalia.
Aha.
Hebu nione. Okay, kama ni dancehall nitapiga na MG.
Aha. MG ndio Mbogi Genje.
Yeah, no MG no dancehall. Alafu kama ni drill,
Aha.
kama si Munga Nati. Hao tu wawili hao.
Okay. Na history yako imekuwa mingi. Hey, bro. Na huo una survive aje huko LD? Yani what is your source of income?
Yeah, nini as in my nini.
Una do job gani?
Okay. Acha tuseme tu mimi ni hustler tu. Mimi ni hustler.
Hustler, hustler. Unajua hata Prezo ni hustler. Na nani Ruto sasa ni hustler. So wewe sijui wewe ni hustler unafanya hustler mgani?
Hustler wa mjengo.
Wewe unasema unapiga mjengo huko.
Piga mjengo mbaya sana.
So umesema wale mahaters wako wakikuja unawapiga kama venye wanapiganga mjengo ama?
Unawachanganya vile nachanganyanga hizo makokoto.
Okay. Na ni msanii mgani huku ushai diss tu ya huyu ukamdiss na akareply?
Hapa hivi. Hapa
Eh, ELD ama mwisi msanii yote tu.
mse, imagine si nimekwambia sijaipatako nini, sijaipatako beef imekam na reply. Zote tu wanga nawapatia but sijaipata reply.
Hujaipata reply.
Yeah.
Na juu unajua sawa wanasema nani Savage anakaa mtough, anakaa mtough. Uko na girlfriend? Hivyo ndo najua sasa sawa wanajiuliza. Juu unakaa tu ule gaidi, unakaa tu kaa G gangster. So wasa wanashindwa hata kama uko na girlfriend unamhandle aje? Ngojea, uko na girlfriend kwanza?
Ah, for real, a man hawezi kosa.
Umesema huwezi kosa dem. Na huo unamhandle aje? Unamwambianga toka hapa ama ni uko unakwanga aje?
Ah, acha tuseme tu ananielewanga, ananielewanga.
Huwa unamkalia lakini anakuelewa.
Si ati mimi mkalia.
Aha.
Yeye unielewa mimi plus na matemper zangu venye mimi namuelewa.
Okay.
Yeah.
Sasa umesema wewe ukikosana na wasanii huku nje unaendanga na kupatia bonge la anaku advice ama na kucomfort ama?
Yeah, in fact yeye ndio hunituliza. Hata yeye ndio the reason. And
Sasa hata umtaje hata kwenye yako ajue tu guy huyu sasa ndio huyo sasa ndio wangu sasa. Ajue pia achezi. Unajua pia tunafanyanga loyalty test hapa Mondays tunakuwa na loyalty test. So ajue pia achezwi. Unaweza mtaja?
Lakini
Ni swali nauliza, unaweza ukamtaja? Juu umesema unampenda. So ni na kama unapenda mtu hauwezi mficha hivyo sana. Lazima utamtaja kama unampenda ile yako yote. Okay. Utamtaja ama unamchezea?
Simchezi. Pia kumtaja pia naweza mtaja ndio, lakini sasa unaona mimi sasa unaona hii lifestyle yangu kwa street vile inasumbuananga na wasee daily, unacheki. Sasa like kumtaja ni kama hii ni kurisk maisha yake tu. Yeah.
Unasema wewe pia ukikaa na mtu umerisk life yake.
Yeah, kila mtu mwenye nakaa naye bana maisha yake ni kurisk sana.
Okay.
Yeah, ningeweza mtaja tu, anajijua. Anajijua.
Aya, jina inaanzia na letter gani? Tuseme tu letter alafu tuachane nayo.
Jina yake.
Yeah.
Jina yake inaanzia na jina ya kwanza ni G, alafu ya pili ni A.
Okay.
Yeah.
Sasa najua huyo ni Mjaluo nimeona aye kuna Anyango, Akinyi, lakini hii ingine utawaza ajijazie tu mwenyewe.
Na kama ni Mganda.
I don't know. Sijui yani hiyo sijui juu Waganda sijakaa nao sana.
Yeah, good, good, good.
So umesema ni Mganda. In short.
Anaweza kuwa somehow.
In short umesema ni Mganda, umesema si Mkenya.
Anaweza kuwa. By the way anaitwa Angel.
Okay, Angel kwenye huko umeona unapendwa. Umeona wewe ndo unakalisha, unakaa na huyu boys wetu vizuri, una mcool. Unafanya kazi safi na pia tunakupenda pia. So the last words zenye unataka kuambia ni mafans wako tukiondokea.
Yeah, kwa mafans wangu nawapenda sana. Endeleeni kunisupport. Support yenu na appreciate sana kwenye wenye wananipenda, wenye wananifuatilia. Endeleeni kunifuatilia. Mkinitafuta YouTube Savage Don, TikTok Savage Don, IG Savage Don, social media handle zote Savage Don.
Okay, na mahaters utawaambia aje tukifunga?
Yeah. Mahaters kwanza, sijasahau. Kwanza kuna fara anaitwa X Daily. X Daily.
Xdeli Odi ama ni mgani?
Huyo kijana huyo. Unaona kijana huyo? Kijana anajiona sana. Na ni dogo tu tumemwona hapo juzi juzi tu akikuja, unacheki? Ah.
Umesema Xdeli huyo ndio hater wako.
Huyo, in fact hata nini distract next I think ni yeye. Yeah.
Xdeli Odi. Tsunamis. Naona kijana, naona Savage amewakujia mbaya sana. Tsunamis Records. Hey, yeah, mko na shida.
So hauna hater mwingine mwenye unajua huyo ni hater?
Aya, nimewadiss wote, but sasa acha nione tu nikipatana na mtu tukikrusiana, si nikumdiss tu, nikumdiss tu azime ishe hivyo. Na tena akidai physical tena pia ananipata tu, ananitrace tu ananipata.
Okay.
Yeah.
Na ngoma mtatuachia lini mwisho? Juu ngoma ya mwisho mlitoa kitambo hata wewe kwanza ulitoa ngoma last year. Hii mwaka hujatoa ngoma.
Sijapiga bado, but niko na kitu nini, niko na kitu moto studio ina boil sana, inaitwa Escape Plan Trap.
Nasema watu wategee escape plan.
Yes, inaitwa Escape Plan, ina come.
Hiyo ni trap.
Yeah, ni trap, inaitwa Escape Plan.
Najua hapo mwadisi wote unaambia lakini iko poa guys, manzee, wacha msee ase, wacha tuambie kwanza, waambie fans wa subscribe, wa watch video, wa comment, wa like.
Yeah, follow me YouTube hapo hivyo, yote nimewambia yote. Like, share, comment, subscribe across all platforms, Savage Don.
Haya, waambie pia wa subscribe kwa hii TV yetu.
Alafu pia msisahau hapa hivi leo tuko na Wazito TV. Yeah, subscribe Wazito TV, Bullet Olvi. Yeah.
Okay. Venye msanii amesema, mi sina mengi ya kusema. See you next time.
Tambo nimetoka huko maana mtu anachoka bwana.
Yenda kangapi?
Ay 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 ay. Hivi ndo mnanifanya maisha.
31.